Kuna mtu mmoja alipitiliza mpaka akaenda akasemwa, alisema ilikuwa uchaguzi ule, akasema kesho mimi nashinda, Mungu akitaka sitaki. Akamwambia wewe bwana we, Mungu akitaka sitaki. Hii bwana hapana, usizungumze, itakuwa ni kufuru. Kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu anaamua anapotaka yeye, yafalu maya yashau fa'alun lima yuridu. Ukianza kuingia huko ushaingia kwenye shirki, kwa sababu sasa umelipeleka kwa binadamu jambo ambalo ni mahsusi kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unakutahadharisha sana na kutamka maneno kama hayo, eh? Na wako watu wengine tumewasikia tukawakataza, wengine wamekatazwa na watu wengine, yanatokea na anaitwa Muislamu kwa jina lake. Au ilmi dhati, au ilmu ya dhati ghairu almuktasab bil hawasi, ambayo haichumwi kwa hisia. Yaani sisi binadamu elimu yetu inategemea hisia kubwa tano: ama uone au usikie au unuse au urambe au uguse. Zinaitwa sense organs, five sense organs. Viungo vya hisia vitano hivi ndio hasa vinavyotujengea elimu sisi. Iwe umeliona, umelisikia, umeligusa, umelinusa, umeliramba, ndio mwanzo. Au kwa msaada, kwa mfano ukachukua darubini ukaona, lakini kwa msaada wa darubini na vitu vingine. Sasa kwa Mwenyezi Mungu elimu yake ni zaidi ya hapo, haitegemei hisia. Mwenyezi Mungu anavijua vitu tangu alivyoviumba tangu mwanzo. Sasa ukimfanya Mwenyezi Mungu kuwa naye mpaka aguse ndo ajue, ushamfanya kama binadamu au kiumbe. Na wewe ukidai kwamba hata kama hukutumia hisia zozote utajua jambo tu, basi nawe vile vile ushajipeleka kwenye sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ujue mipaka yako katika elimu na maarifa, vinginevyo utaingia kwenye shirki. Hizo nazo zilikuwa ni matatizo makubwa kwao hayo. Wa dalilu al-aqli, na hoja ya kiakili, wal manami, na kulala, wal ilhami, na ilhamu, wa nahwi dhalika, na mfano hayo walikuwa hawazitaki wao. Au ilhadi au ijadi lishifai almaridhi, au kuleta ponya kwa mgonjwa, kwamba yeye anasema mimi ngoja unaumwa, mimi nafumba macho, nikifumba macho utapona. Sasa hizi si hizi. Mwenyezi Mungu akitaka upone utapona tu kwa amri ile ya kun fayakun, lakini sisi lazima tutumie sababu. Napona vipi? Au laani ala shakhsin, au kumlaani mtu. Wewe tu kwa maneno yako haiwezi kuwa laana. Laana inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, au angalau Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa mtu fulani fulani akifanya jambo fulani mlaani. Lakini nyie kulaani kwenu kutakuwa maana yake ni kuchukia tu, lakini sio kwa maana ya kwamba utakuwa kapata nini? Kapata laana. Angalau ipo ile kwamba umekosa radhi za wazazi, inaweza kuwa ni kama laana fulani hivi, lakini bado inamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wabil walidaini ihsana wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Na hao wazazi wawili wenyewe sio kwamba wakulaani tu hivi hivi kirahisi rahisi, na mwalimu vile vile anaweza kukulaani, lakini laana lazima zimeendana na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, sio iko inakuja tu kirahisi rahisi. Kwa hivyo wao walikuwa humo wanacheza ovyo katika maeneo hayo, hawana mipaka. Wasukti alaihi, na kumkasirikia, hata mpaka nini, yakdiru alaihi, yuqaddaru alaihi rizqu, inafinywa kwake riziki. Ndio ile wanasema nini katika sura al-Fajr ile, wa amma man faqadara alayhi rizqahu, wa amma man ibtalahu faqadara alayhi fayaqulu rabbi ahanani. Kwa hivyo anayekadiria riziki ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unafika mahali unasema mtu anakulaani mpaka anakukadiria riziki, mtu kiumbe. Anasema wewe utapata tabu, riziki yako itakuwa ndogo maisha yako yote. Umeamua vipi kwamba riziki yangu mimi itakuwa ndogo, kwani wewe ndio mtoa riziki? Walikuwa wanaingilia maeneo kama.
Na sisi mpaka leo wako waganga wengine wasema ngoja tukamfungie riziki yake yule. Wako waganga wanajidai kwamba wao wanafunga riziki na kufungua nini? Tena unafika pale unaambia bwana mzee, maisha yangu magumu, anatizama pale, nipe jina lako, jina la mama yako, ngoja tupige hesabu za abjad, ukitoa 20 ngapi imebaki? Ah, we riziki yako imefungwa, kuna mtu kakufungia riziki, ngoja tukufungulie. Sasa hiyo kufungua riziki, kalete ng'ombe mweupe asiokuwa na doa, gunia moja la mpunga, uko kwenda kufungua riziki nako kumbe kunataka nini? Riziki ipelekwe. Mtihani mwingine huo. Sasa unaifungua riziki kwa kupeleka riziki. Sasa hii riziki yenyewe ndio ushasema imefungwa, alafu leo ukatafute riziki kuleteni je niifungue. So mashaka mengine hayo. Anaingia mtu kwenye madeni na nini na kwenda kufungua nini? Kufungua riziki. Sasa na hizi ndio sema ni athari za kikafiri zimo ndani ya nini? Ndani ya mawazo, ndani ya jamii zetu za Kiislamu. Niwe kusema siku moja iko mada sema athari za kikafiri ndani ya jamii ya Kiislamu zimo athari. Hatusemi sisi ni makafiri, la hasha, lakini zile athari za kikafiri zimo. Kwa lazima kupambana nazo. Kwa hivyo nayo hivyo wanakukadiria riski na mambo kama hayo wanakwenda. Au yumridhu, au kutia maradhi, au yushfi, au kutia ponya, bisababi dhalika sukhti, kwa sababu ya ile hasira, au rahmati li shakhsi, na kumuhuria mtu, kumhurumia mtu, hata yubsata lahu rizqu, ikunjuliwe kwake riziki, wayasiha badanu, na upate afya mwili wake, wayasada bisababi hadhi rahma, na afanikiwe kwa sababu ya hii huruma. Zote hizi nazo walikuwa wanazipeleka kwa binadamu, zile za kumkasirikia na hizi za kumhurumia, ile ya kumfungia riziki na ya kumfungulia riziki, ile ya kumpa magonjwa na ya kumpa matiba. Namna shubha humo nyingi sana. Kwa hivyo kutulia kweli katika mambo yote yalikuwa ni eneo la shirki, na nimesema shirki hizi athari zake zipo tena katika maisha ya Waislamu. Kuna watu wengine wanazuga, inasomwa halal badiri, lakini wasomaji wa halal badiri wanakwenda kwa mganga, wasema mroge yule apate maradhi, lakini sisi tunababaisha kwa kusoma halal badiri. Napigwa halal badiri alafu yule anaonekana kapata maradhi. Nyinyi mnaamini kwa halal badiri ndio imempa nini? Kumbe sio halal badiri imempa maradhi, kuna kitu kingine kimefanywa cha uchawi kule kumpa nini? Kumpa maradhi ili kuonesha halal badiri imefanya kazi. Hayo vile vile yanafanyika. Wako wengine wanasoma halal badiri kwa nia tu ya ile ile kusoma dua, wapo. Lakini wako wengine wanachanganya, wanaitumia ile lakini huko wanatumia ushirikina. Hii jamii yetu ya leo tunayasema haya kwa sababu tunafundisha, na najua kwamba kuna wengine watakasirika kwa sababu riziki zao humo tunaanza kuzitia mchanga eh? Nasema wako wanaosoma halal badiri kwa kuamini kwamba halal badiri ndo kinga, ndo nini, ndo dawa, ndo kila kitu, wako bila kuchanganya na ushirikina. Lakini kuna wengine wanasoma halafu wanakwenda kufanya na mambo ya kishirikina ili ukidhurika waseme halal badiri imefanyaje, imekupiga. Wako na yako madua mengine bisaifika inajulikana, bisaifika alqati almasluli, yako chungu zima. Twendeni. Walam yakun haulai almushrikuna, na hawakuwa hawa washirikina, yushrikuna ahadan fi khalqi aljawahiri, wanamshirikisha yote katika kuumba vitu vya dhati ya vitu. Jawahiri ni vitu vya dhati au dhati ya vitu vile vyanzo kabisa. Watadbiri na kuendesha lumuri al-idham, mambo makubwa. Huku walikuwa hawamshirikishi Mungu katika kuumba jawahiri. Jawahiri maana yake ni vile vitu vya asili kama kuumba moto, kuumba maji, kuumba udongo, kuumba hewa. Hizi ndio jawahiri. Walikuwa wanasema hizi kaumba Mwenyezi Mungu peke yake, hawamshirikishi Mungu. Haya mengine ndio wanakwenda kwenye shirki. Kuna maeneo wanafanya tauhidi, kuna maeneo wanafanya nini? Shirki. Hawa sio yote wanaleta shirki. Watadbiri al-umuri al-idhami, na kuendesha mambo makubwa makubwa. Ukiwauliza nani analichomoza jua, nani analizamisha jua, wanasema Mungu, wanakubali. Nani kaumba udongo? Mungu. Nani kaumba milima? Wanakubali Allah, wanakubali. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wanakubali. Lakini huku kwengine tu ndio wanasema huku nako kumeingia mambo ya binadamu. Hawakubali kuwa Mungu anafanya kazi zote katika kila jambo. Kuna mambo mengine wanasema si yake, wanayafanya watu. Sasa pale wanaingiza shiriki katika upande ule. Lakini yale mambo makubwa na ya msingi, nani kaumba bahari, nani kaumba mto, wanasema Mungu, wanakubali.
Wala yuthbituna li ahadin, wala hawathibitishi kwa mtu yote qudrata, uwezo, almu nini, neno gani hili? Qudratul almumanaati, ndio, si ndio? Ndio, almumanaati, uwezo wa kunyima. Kunyima, sijui nikisema kunyima wengine wote tutafahamiana Kiswahili. Kunyima maana yake kutokumpa kitu mtu anachostahiki, ndio maana kunyima. Kiswahili hicho na siku hizi kinapotea. Nimemuomba kaninyima. Wengi wanasema nimemuomba hajanipa, kakataa, lakini kaninyima. Kakunyima manake ulikuwa una haki ya kupewa na yeye ana uwezo wa kukupa, akaacha kufanya hivyo, ndio kakunyima. Almumanati, kunyima. Idha abrama Allahu ta'ala amran, atakapolipitisha Mwenyezi Mungu nini jambo. Walikuwa wanakubali kwa Mungu akishakupitisha jambo hakuna wa kuzuia, hakuna wa kunyima. Wa inma kana ishrakum, lakini si vinginevyo ilikuwa kushirikisha kwao fi umurin khasatin, katika mambo maalum, au khasatin bi ba'dhi al-ibadi, kwa baadhi ya waja. Wayadhununa, na wanadhani anna sultanan adhiman min as-salatin, kwamba mfalme mkubwa katika wafalme, kama yursilu abidahu, kama anavyotuma watumwa wake almakhsusina makhsusi, ila nawahi mamlakati, katika pande za mamlaka yake. Yule mfalme mkubwa akituma watumwa au watumishi katika pande za mamlaka yake. Wayajaluhum, na kuwafanya mukhtarina, wana uamuzi, mutasarrifina, watumizi, fi umurin, katika mambo juzia ya vipengele, ila an yasdura minhu anhu hukmun sarihun, mpaka itoke kwake hukumu ya wazi, fi amrin khasin, katika jambo maalum. Wala yaqumu bishuuni arraiyati, wala mfalme huyo hasimami kwenye mambo ya raia, wa umurihim, na mambo yao aljuzia ya vipengele, binafsihi, binafsi yake. Bal, lakini yakilu, anawakilisha arraiyata, raia, ila alwulati, kwa watawala, walhukami, na mahakimu. Kwa hivyo anaona kama vile mfalme anapokuwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, masheha, basi na Mungu naye ana wakuu wake wa mikoa, ana wakuu wake wa wilaya, ana masheha wake, miungu wadogo wadogo wanaofanya kazi kwa niaba yake yeye Mungu mkubwa. Umeona kosa lao hilo? Wamemfananisha Mungu na mfalme na tajiri au rais, kwamba tajiri akishakuwa na kampuni anakuwa na mawakala, ana ofisi, wanamsaidia. Rais naye akishakuwa na mamlaka, ana baraza la mawaziri, ana wakuu wa mikoa, na mfalme naye ana watu wa kumsaidia. Basi na Mungu ameona zile shughuli zote zifanye yeye peke yake vipi? Anao wa kumsaidia. Kwa hivyo wale wasema kama ni wasaidizi wa Mungu, sasa ndio miungu wadogo wadogo. Hivyo ndio walikuwa wakiamini, na hiyo ndio shirki. Tumefahamiana? Na mpaka leo katika baadhi ya dini zenye shirki iko hivyo. Wayakbalu shafaatahum, na anakubali maombezi yao, fi haqi alladhina yakhdimunahu, kwa wale ambao wanahudumia. Yani wanaweza kwenda wakaombea, wakawatetea. Yule aliyepewa kazi na Mungu anaweza kwenda kukuombea na kukutetea, wakiamini hivyo. Wayatawassaluna bihim, na walikuwa wanafanya tawasuli nao, yani wanajiunganisha nao, wanajipendekeza tuseme kwao, kwamba nenda kamwambie Mungu mimi na hili na hili anisaidie. Wanayo tawasuli hizi zitawasuli tunazosema sisi, na ndio maana hii tawasuli ina mjadala katika Uislamu, inafaa haifai. Wako wanazuoni wanasema tawasuli aina yote haifai, na wako wanasema ziko tawasuli zinazofaa na ziko tawasuli zisizofaa, alafu tunajadiliana katika hizo zinazofaa. Lakini wao makafiri kwao ilikuwa tawasuli kwa masanamu, tawasuli kwa majini, tawasuli kwa malaika. Tawasuli maana yake nini? Maana yake unamfanya kama yule mtu wakili wako au dalali wako akufikishie lile, kama mshenga anayepeleka posa, anayefanyaje, ndio wanakuwa hivi. Kadhalika qad khalaa almaliku ala alitlaqi hi, na wana vile vile wanaamini kwamba qad khalaa almaliku ala alitlaqi, amevua huyo mfalme kwa kila kitu, ala baadhi ibadi, kwa baadhi ya waja wake. Khil'at al-uluhiyya, tena vazi La uungu kabisa, kawavulia wengine, kawapa yani joho lake lile la uungu, vaa hili na wewe ukawe Mungu kidogo kwa siku kadhaa. Wakiamini hivyo, yani Mungu kama vile anawakabidhi uungu kwa muda. Ni kama vile askari polisi akampa mtu gwanda lake le, vaa hizi, tembea njiani, watu watamuona vipi? Utamuona askari au jeshi. Ndio maana kule hairuhusiwi kabisa katika jeshi la polisi na jeshi la wananchi kwa uniform yako akavae mtu mwingine, kosa kubwa sana, shtaka kubwa sana, kwa sababu kile ndio cheo na ile ndio kazi. Anavaaje mwingine sasa? Au sisi mashehe ndio sasa anakuja msikitini ukavaa joho lako na lemba lako, lakini alif be hajui. Si balaa hiyo? Watu wanataka kwenda kumuuliza maswali, kumbe sie kavaa joho la shekhe. Sasa wao wanasema Mungu anawavalisha joho la uungu wengine, wanakwenda pale wanakuwa kama miungu nao. Hizo ni itikadi walizokuwa nazo. Wajaala sakhatihim wa ridhahum muathiran, na wakafanya hasira zao na ridhaa zao zina athiri fi ibadihi al-ukhra al-akharina, kwa waja wake wengine, kwamba hao miungu wasaidizi nao wakifurahi mambo yanakuwa mazuri kwa waja, wakikasirika mambo yanakuwa mabaya kwa waja. Namna kama hiyo. Wewe leo kaichambua kwa kweli shirki. Kenda nayo sana, si mara nyingi vitabu vingine kufafanua kwa kiasi hichi. Fayarauna, wanaona atazallufa, kujipendekeza. Atazallufa, kujipendekeza, kujiweka karibu ndio kujipendekeza. Liukaribuna ila Allahi zulfa, kujipendekeza ila ulaika alibadi, kwa wale waja almuqarrabina, waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu, wajiban, wanaona ni wajibu. Liyatayassara lahum, ili iwe wepesi kwao, husnul qabuli, kukubaliwa vizuri, fi hadharati, katika hudhurio, almalik almutlaqi, yule mfalme mkuu kabisa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanakwenda kama binadamu, unajipendekeza kwa mkuu wa wilaya ili upendwe na rais, unajipendekeza kwa mkuu wa mkoa ili upendwe na rais. Kwa hivyo wao wanaona wanajipendekeza kwa huyu Mungu mdogo ili Mungu mkuu afanyeje? Akupende. Hiyo ndio shirki kubwa iliyokuwa imeota mizizi kwenye fikra zao. Sasa mabaki baki yakiwepo lazima kuyangoa yote. Wa tuqbalu shafa'atuhum, na yanakubaliwa maombezi yao. Lilmuqarrabina, kwa wale walio, lilmutaqarribina, kwa wale wanaojisogeza, bihim, kwao, fi majari umuri, katika matembezi ya mambo au katika mwendo wa mambo. Walikuwa wanafikiri hivyo. Wakanu, na walikuwa yujawizuna nadharan ila hadhihi al-umur, wanajuzisha mtazamo au kutizama katika mambo haya, an yusjada lahum, kusujudiwa wale waliopewa yale mambo, wanaoamini wale kwamba ni Mungu wadogo wadogo wasaidizi wa Mungu, basi kumsujudia si kosa. Unakwenda unafanyaje? Unamsujudia. Alikuja mtu mmoja hapa kutoka, nafikiri alikuwa anatoka Tibet yule. Jesi alikuja hapa, alikuwa anafundisha vitu fulani hivi, lakini ili akufundishe lazima umsujudie, ndio kumwamkia kwake. Unamsujudia ndio anakufundisha. Kuna watu walikwenda wakajifunza, na kuna watu hawakwenda, waliogopa lile sharti aliloliweka lile kwamba ukisujudu hapa nitakufundisha, na kila siku ukaenda kusoma unasujudu mpaka umalize masomo yake. Ni fani muhimu, lakini ugumu wake ndio. Kuna mmoja akasema, bora mimi angeniambia kila siku nivue suruali nikae uchi anisomeshe mpaka nikimaliza nivae suruali yangu niondoke, ningekubali kuliko hili la kusujudu. Umeona? Sasa ilikuwa hawa huwezi kuwafikia mpaka usujudu. Kila ukaenda wewe usujudu, kila ukaenda usujudu, ndio yale mambo yako unayotaka yatakuwa. Mtihani mtihani mkubwa kweli kweli, namna kama hiyo. Wayudhbahu lahum, na anachinjwa mnyama kwa ajili yao. Wayuhlafu bihim, na watu wanaapa kwa majina yao, naapa kwa fulani, naapa kwa fulani, lile jina lake na kile cheo chake kinakuwa sehemu ya kiapo, na wanachinja kwa ajili yao, wanachinja kwa ajili ya fulani. Sisi hii ya kuapa mpaka leo ina athari kidogo. Wengine wanaapa kwa mtume au wanamchanganya haki ya Mungu na mtume.
Haki ya Mungu sawa, sina mtume usitie. Mtume si wa kuwa jina lake halitumiki wala cheo chake hakitumiki kwenye nini? Kwenye kiapo. Lakini tunazo sisi athari hizo, haki ya Mungu na nani? Na mtume katika kiapo. Sasa wengine wanakata sasa, Mungu na mtume nakwambia. Hii kidogo ina nafuu, lakini bado ni karaha. Na haki ya Mungu na mtume haifai, kwa sababu ile haki ni kiapo pale. Usimtie mtume. Tumezoea sisi, unakumbuka zamani tumefanya nayo sana utotoni hiyo, lakini mimi baadaye nimekuja kutanabahi baada ya kusoma kasa kumbe pale napo tuko tunateleza. Mwingine anasema nikamzini mamangu kaburini, jambo hilo usifanye. Ai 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 ai. Hichi nacho si kiapo. Kiapo kibaya hichi. Mwingine anaweka nadhiri, ikiwa fulani atachaguliwa na kwambia ni ubunge, mimi nitakwenda kunya msikitini. Bwana we, maneno gani hayo? Hata kama anakusudia chooni, kuutaja msikiti kishaleta shubha. Kuutaja msikiti kishaleta nini? Shubha. Ile shubha ni tatizo. Mbona hasemi nitakwenda kunya nyumbani kwangu? Kwani sinajulikana kwamba kwake anakunya siku zote? Mbona hasemi? Kwa hivyo kuutaja msikiti ishakuwa tatizo. Tumefahamiana eh? Haya, hizi ni athari. Athari za kikafiri zimo ndani ya jamii ya Kiislamu. Tutanabahi. Tumefahamiana? Mwingine anasema nitadhikiri uchi. Zamani alikuwa maneno haya, nitadhikiri bila ngwanda mimi. Anatumia neno bila ngwanda. Ngwanda anakusudia nguo. Nitadhikiri bila ngwanda. Au unamdhukuru Mungu bila ngwanda vipi? Zote ni athari za kishirikina, lakini zimeingia kwenye vichwa vya Waislamu. Kwa hivyo zinatakiwa ziepushwe zote hizo, zisifanyiwe kazi wala zisitamkwe. Watu waachane maneno hayo, ni maneno ya kikafiri.